Eyo, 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 what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tuko tunaachia kazi kali kama hizi na kuwa mtu wa kwanza kuweza kuzitazama hivyo yani. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba Harmonize tayari sasa hivi anaendelea na lebo yake ambayo inaitwa Konde Music Worldwide na anaendelea kufanya mziki fulani hivi ambao Watanzania wote wamekubali kwamba ni mziki fulani ambao unapenya ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana na kwamba baada ya kuondoka katika lebo ya WCB ameweza kufanya collab tofauti tofauti ikiwemo ni Teke ambayo alifanya na Maua Sama Jozati, na amefanya ngoma zake kama yeye, mfano aliweza kuachia Uno. Uno ilifanya vizuri kabisa, kila mtu anafahamu kabisa kwamba ni jinsi gani Uno imeweza kupenya na imeweza kusikika, kopo limelia sana mitaani, mtu anajua kabisa. Na yeye mwenyewe Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuthibitisha kwamba Uno ndo song of the year, yani ameweza kutaja kwamba Uno ndo mziki ambao umeweza kupendwa sana kwa mwaka huu, na ameweza kuzikandia zile ngoma zote ambazo zimeweza kutoka mwaka huu, yani tukimaanisha Babarao ya Diamond, tukimaanisha Sound ya Diamond, tukimaanisha Mshumaa ya Alikiba na ngoma nyingine zote ambazo zimeweza kutoka. Harmonize ameweza kushima zote ni kama yani ngoma hazijalia kama kopo lake lilivyolia, kopo lililojulikana kwa jina la Uno, na ameweza kuthibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Uno ndo song of the year. Na kila mtu anafahamu kabisa kwamba kipindi Harmonize akiwa katika lebo ya WCB alikuwa na ushirikiano mkubwa na yule msanii anayefanya vizuri hapa Afrika. Msanii ambaye alikuwa na uhusiano mzuri na Harmonize kipindi akiwa katika lebo ya WCB na walikuwa wako poa kabisa. Lakini kitu ambacho kilikuja kuwapa nini baada ya Wizkid kupewa taarifa kwamba Harmonize ameondoka katika ile lebo ya WCB, na Wizkid alivyokuja Tanzania, tunafahamu kwamba Wizkid alikuja Tanzania siku ya tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2019 kufanya Wasafi Festival ambayo ilikuwa ikifanyika katika viwanja vya Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Alivyofika hakutaka ushirikiano kabisa na Harmonize baada ya kuambiwa kwamba kashaondoka katika ile lebo ya WCB Wasafi ambayo Harmonize alikuwa akifanya nayo kazi hapo awali. Baada ya hapo sasa Harmonize hajaonekana akiwa na ushirikiano na yeye na Wizkid, na Wizkid hajaonekana akiwa na ushirikiano na Harmonize, lakini kikubwa ni kwamba Wizkid ameonekana akiwa na ushirikiano mkubwa na yule bosi wa lebo ya WCB ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz, wengi wanapenda kumuita Simba, Chibudi, Chibude, na majina mengine kibao, wengine wanamuita Mnyama, wengine wanamuita Young Sio the and you that. Na walionekana Wizkid pamoja na Diamond wakienda kula bata mjini Zanzibar, na baada ya pale walienda kupiga bonge la show ambalo lilifanyika kule nchini Dubai, ambayo ilikwenda poa kabisa, ilikuwa ikijulikana kama One Africa Music Fest ambayo ilifanyika nchini Dubai, ambapo walikuwa wakiperform Diamond Platnumz, Wizkid, Harmonize, Nandy na wasanii tofauti tofauti kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo Harmonize kutokana kwamba hajapenda naye kuwa na ushirikiano mkubwa na Wizkid kwa mwaka huu, Harmonize ameamua kuonesha mashambulizi yake kwa upande mwingine, au ameamua kuwa karibu na wasanii wengine ambao wanatokea hapa Afrika na karibu sana na msanii Burna Boy, na tunafahamu kwamba Burna Boy wiki iliyopita alikuwa akifanya show yake pale Next Door Arena, ambapo Harmonize alikuja kumpiga tafu na aliweza kufanya bonge la show, na tunakumbuka kabisa kwamba Harmonize na Burna Boy walishatengeneza ngoma ambayo inaenda kwa jina la Kainama. Kwa hiyo imeonekana imetengeneza makundi mawili ambapo Harmonize ameamua kuungana na Burna Boy na Diamond ameamua kuungana na Wizkid. Harmonize ameamua kuungana na Burna Boy ili waweze kuwaangusha Diamond na Wizkid. Watanzania wameweza kwenda mbali wakasema huenda wanaandaa beef moja kubwa ambapo Harmonize na Burna Boy watakaa upande ule na upande huu watakaa Diamond pamoja na Wizkid waweze kushindana. Wewe unaona ni watu gani wanaweza wakashinda wakianza kubato hizi combination mbili, huku Harmonize na Burna Boy, huku Wizkid pamoja na Diamond Platnumz? Mimi najua unajua kwamba ni timu gani inaweza ikashinda. Tunawekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.